Ni mkutano wa Afrika juu ya chakula na utakwenda kukutanisha zaidi ya nchi 70 hapa jijini Dar es Salaam kwa muda wa siku 3. Kubwa zaidi ni kujadili mpangilio wa chakula barani Afrika. Uzalishaji wa mboga mboga ni ajenda muhimu katika mkutano huu.
Moja ni chakula na lishe, cha pili kipato, la tatu ni kwa ajili ya ajira. Akina mama lishe wote ajira yao iko kwenye haya mazao mawili tu, mboga mboga na maharage.
They are making money from commissions. Kuuza ile maharage, ile mboga, wanapatengeneza pesa. Hiyo ina reduce hata rural urban migration. Hiyo inaleta hela kwa hawa young people. Wanaanza ku understand that biashara iko kwenye kilimo.
Wadau wa kilimo cha maharage pamoja na mboga mboga wanasisitiza akina mama na vijana kushirikishwa.
Wengi wanalima maharage ni wanawake. So tukiwapatia mahali ya kuongeza kipato zaidi, wanawake watainuka na familia zitainuka.
Kuna hii climate change ambayo inatuguza sana. Tunaweza kushikana na washikadau wengine ambao wanaweza kutuelekeza mbinu gani mzuri ambayo tunaweza toa mboga kwa wingi bila kubadilisha virutubishi ambavyo viko kwa zile mboga, lakini tuweze kuimarisha afya ya watumizi wetu kutoka eneo hili letu.
Mkutano wa siku 3 wa mpangilio wa chakula barani Afrika inategemewa utakwenda kuleta teknolojia pamoja na uwekezaji katika uzalishaji wa chakula barani humu, lengo likiwa ni kuhakikisha uzalishaji unaongezeka. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, Malio Cheto, TBC1.